Waswahili wanasema hivi, jogoo hakumbushwi kuwika. Maana yake ni kwamba muda ukifika jogoo atawika. Kwa sio kwamba jogoo hatawika, jogoo atawika, ila tu muda ukifika. Katika kitabu kile cha Samueli wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 20 anasema, wakati ulipowadia Hana akachukua mimba akamzaa mtoto mwanamume akamwita jina lake Samueli, kwa kuwa alisema nimemuomba kutoka kwa Bwana. Maana yake ni kwamba Hana alikuwa azae, isipokuwa tu muda ulikuwa hujafika. Ndio maana anasema in the process of time, na hayo maneno katika Kiebrania yanaitwa tekufa, in the process of time. Tekufa maana yake ni kwamba it's something that will come around. Kwa maneno mengine ni kusema kwamba Hana angezaa ila tu ilikuwa ni muda. Ndio maana alikuwa anasema wakati ulipowadia Hana akachukua mimba akazaa mtoto mwanamume. Kwa nataka nikwambie mambo yote katika maisha ya mwanadamu yapo, isipokuwa tu ni swala la muda. Yaani afya ipo, yaani mafanikio yapo, mme yupo, mke yupo, kila kitu kipo, Mungu ameshakiweka, isipokuwa unahitaji tu tekufa, unahitaji kuwa na saburi, unahitaji kuwa mvumilivu. Muda utafika, kila kitu kitakaa mahali pake. Kwa hiyo ndio maana Waswahili anasema jogoo hakumbushwi kuwika, muda ukifika atawika. God bless you so much. Mimi ni mchungaji Emmanuel Makore, nazungumza moja kwa moja kutoka Nairobi, Kenya. God bless you.